Neema ya Kristo anaweza, Baba yangu uliyo mwema.
Yesu Kristo.
Jua neema yako peke yake inatosha, kwa maana ni Mungu. Achilia ujumbe wa leo Bwana, achilia ibada, fungua neno la Mungu. Pere dis ato talent glory, disi talent glory, leva Baba. Baba, pasipo na njia nataka uweke njia. Nataka mkutano ufungue kabisa. Baba, ulete wengi walio wadhaifu, pepo mchafu kemea. Nataka Baba vizuizi mahali hapo hata kutokuja kanisani kemea hiyo. Nataka Baba unapofungua mbingu Bwana, wachilia silaha zako Bwana, wachilia wale wajumbe wa ibada. Baba, fungua mkutano wa leo. Nataka ibada Baba ya kuokoa, ibada ya kugusa na kutunza. Nguvu za ibilisi kemea, nguvu za mapepo piga. Baba yangu, najua tunapokuwa mahali hapa kuona neema yako ya mbinguni. Roho wa Bwana ashuhudie mema. Yesu mwenyewe Baba aliukabua. Roho wa Bwana ashike mateka mji. Baba, kila mtu 20 kwa neema yako. Ya mapepo kemea hiyo. Kwa Baba yangu natenda maajabu. Nataka leo Baba uachilie neno moja tu. Baba, liokoe mji, liokoe mtu anapoingia. Injili ihubiriwe Bwana, watu wasikize neno la Mungu. Nasema asante, asante Mungu, kwa maana Roho anaweza na utukufu na wa Bwana. Bye.
Amen. Asante.
Pewe sifa. Ni wakati wa neno, na kabla ya kusoma neno ninaenda kuomba. Asante Bwana, tunakushukuru ni kwa ajili ya wakati huu. Angalia, ni wakati wako Bwana kuonekana na kudhihirika. Na Baba, kabla hujaumba chochote ulikuwa na neno, na neno lilikuwa ni wewe Mungu mwenyewe. Ni wakati wako mwenyewe Mungu kuonekana kudhihirika kulingana na mapenzi yako, ukaweze kutufungua masikio yetu ya ndani na ya nje. Na Baba, neno linapopita likaweze kutuweka palipo na nafasi. Sifa na utukufu tutakurudishia kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza peke yake. Zaburi 110 inasema hivi: neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyako adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Zaburi inasema ya kwamba tuketi katika mkono wa kuume wa Bwana hadi atakapofanya maadui zetu kuwa chini ya miguu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mkono wa Mungu leo hii unataka kuandika stori mpya juu ya maisha yako. Ninaenda kuongelea kuandikwa kwa stori mpya juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya huduma wako, juu ya kazi ya mikono yako, juu ya shughuli zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuona yule Ana alipokuwa akienda katika ile Shilo, ni kwa sababu ya maombi, ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka amkumbuke. Hakuwa na ubariki na baraka za tumbo lake, baba akaweza kumkumbuka. Haleluya. Tunamuona Hana aliomba, akamwambia Bwana, na baba akabariki tumbo lake. Tangu wakati ule huwezi kutana na Penina, anasema katika Biblia.
Sana, karibuni sana.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama mahali hapa namshukuru Mungu maana amekuwa Mungu jemedari, amenipigania vita vikali. Tangia nianze shule nimeona akiniongoza katika milima, katika mabonde, nimeona mkono wake katika ugumu. Ameniongoza hadi nimemaliza, nataka kwenda attachment. Neema yake imekuwa pamoja nami. Sina budi kumshukuru kwa ukuu wake, kwa uaminifu wake. Sina mengi, ni hayo tu, na mbarikiwe. Kwa jina ni Philip Kabete.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi ninaposimama mahali hapa namrudishia Mungu shukrani kwa sababu nilitoka hapa nikienda game. Licha ya safari ndefu, tulifika Meru poa, tukarudi, ikafika Kisumu saa 1. Ilikuwa inafaa tulale huko, wakasema hatuna mahali pa kulala. Mimi ndio nikachukua gari ya Kakamega, ikafika huku usiku. Fika tu nyumbani, sijui walikuwa magaidi hadi sijui. Mtu wa pikipiki vile alirudi, hao watu wakaanza kumwaja. Hiyo sasa huyo si ni Mungu? Maybe mimi ndo angenipiga, lakini mimi niko hai. Hadi tena hii mguu yangu nilipanda kwa ambulance. Mimi ni mzima lakini niko kwa ambulance. Ninaenda mbio, ndani ninaenda kufa, lakini mimi ni mzima, niko hai. Walipima mguu, hawakupata iko na injury yoyote. Sio ni Mungu?
Amen.
Na tuna Mungu wa amani awabariki.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tupunguane mikono hewani. Haleluya, haleluya, madhabahu.
Amen.
Asante. Mimi ninaposimama mahali hapa, ninamshukuru Bwana. Bwana ananipigania mahali pakubwa ambapo hata mimi mwenyewe ama ukoo yangu haingeweza. Sema amen. Amen. Ilikuwa Jumatatu mwendo wa saa 11 hapo jioni. Nikaona magonjwa imeniingia tu ghafla. Nimeshinda niko mzima, sijaona baya lolote. Lakini kufika saa 11, mwili umekuwa mdhaifu. Jamani wapendwa, usiku ulikuwa mrefu. Na nilishinda tu nikiendesha tu hiyo usiku wote. Kesho yake hivyo, nilikuwa nimesimama hapa nikiapa, mimi Mungu mwenyewe ananiponyanga tu. Mambo ya hospitali mimi sijui. Lakini wakati huo yenye niliona ilibidi mpaka nikimbilie hospitali. Sema amen. Amen. Nikatoka huko na madawa tena mingi. Hiyo madawa hata nilimeza, hata sikuona utofauti wowote. Ningali mgonjwa. Sasa nifanye nini? Sasa na sisi ndio tunasema ati hata sisi tuko na imani, tujiombee kila wakati, kusumbua watumishi wa Mungu, tuombee tu vizuri. Mchungaji akapiga simu. Oh, nikashukuru kwa hiyo simu, nikasema, "Mchungaji, tuombee, tuombee hapa sisi wote, nyumba yote kwa ujumla, tumelala chini." Mzee anajikazako tu, lakini pia yeye ni mdhaifu, lakini mimi ndio zaidi. Kwa hivyo mchungaji akatuweka maombi ya saa 3 hiyo. Nikapata nguvu asubuhi, mkutano kwa Pamela, hata sikujua nitaenda, lakini nilipata nguvu. Mchungaji aliomba, na tena vile nilifika huko, kwa sababu tumbo hiyo ilikuwa bado inasokota tu. Vile mtuma alifika, sijui uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niliona tu hiyo kitu imetoweka, najiona mimi ni mzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo neema. Nasema ni asante. Mbarikiwe sana. Majina mwite Nancy wa Murunga.
Amen. Pigie makofi kabisa. Asante.
Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Hata mimi namshukuru Bwana, ametenda mambo ya ajabu katika maisha yangu. Imekuwa Monday, nikaona watoto hawaendi shule wako, mimi nikaenda shamba. Kurudi saa 7, napata huyu mtoto na mwenye anafuata wamelala, na mkubwa mwenye huyu anafuata naye anajiongelesha tu vitu zenye hata sielewi. Anakwambia tu, "Mama, kuna mtu hapa anasema twende." Sasa huyu ananishika. Ona huyu amenikata mguu. Nikashindwa sasa hii ni nini? Nikakaa na mtoto nikasema hata nikienda hosi saa hii wataenda kuniadmit na watoto wawili.
Na nikienda nataka niende rally. Sasa itakaa namna gani? Bwana asifiwe. Amen. Lakini baba yake aliporudi na akaniuliza, "Umepigiako mitume simu?" Nikamwambia hata simu yangu haina credit. Akakopa na akampigia. Waliombea watoto. Licha nilikuwa sasa nimeenda kununua ili niwapee, nikawapea. Wakalala. Tangia hiyo siku na ikaisha. Bwana asifiwe. Amen. Wakawa wazima kabisa.
Amen.
Kuamkia Wednesday, nikapika chakula, baba yake akaniambia, "Sijisikii kukula. Ni kama Mungu amenilazimisha kufunga." Mimi nikasema, "Hata licha unasema unakaa mgonjwa." Yeye akavumilia, Thursday akaenda kazi. Friday akaenda. Kamwambia nilikuwa nimejipanga kwenda rally Friday. Akaniambia mchungaji amesema kama utachelewa enda tu Saturday asubuhi. Kasema ni sawa. Yeye kurudi jioni, akaniambia nimefanya kazi vizuri kufikia hadi saa 11 nataka kurudi. Mwili ukakataa. Na kweli vile alirudi, alirudi tu na kuomba na kuenda kwa kitanda. Ukienda kwa kitanda hata huwezi uliza wewe ni mgonjwa. Kitanda ndio inacheza tu. Sasa watoto nao wanafurahia kitanda inacheza, pia wao wanaruka. Wanarukia hapo wakiimba. Nawaambia mwache kelele, yeye anasema wako tu sawa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Bwana vile tulilala kuamkia jana, alikuwa mzima.
Amen.
Hata sikuwa najua anaweza ingia, lakini kwa neema ya Bwana tulikuja na yeye akiwa mzima mpaka saa hii ni mzima. Na Mungu amani ahimidiwe na ainuliwe kabisa. Kwa sababu ingekuwa kwangu mimi singeweza.
Amen.
Haingekuwa neema ya Mungu, sijui ingekuwa namna gani, lakini neema yake ambayo imenibeba ikawa jinsi ilivyo. Na Mungu amani awabariki. Kwa majina Sharon Onesmus.
Amen. Asante, karibu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Pia mimi ni mmojawapo nayesimama mbele yenu, sina budi kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikisimama, wapendwa, namshukuru tu Mungu kwa ajili ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mlezi, amekuwa mtetezi, amekuwa ngome imara. Bwana Yesu asifiwe. Hata time nilipanga kuja huku Ematiha, kulikuwa na vizuizi kupitia kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwamba huko unaacha mahindi kwa shamba, unaenda tu kurandaranda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikumjibu, nilijiandaa tu polepole, nimejinyamazia tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini dakika ya mwisho aliulizia watoto, "Mama yenu anaenda wapi?" Watoto wakamwambia anaenda semina Ematiha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, mzee alimaliza akarudi akaniambia, "Na unaenda kwa neno la Mungu na unaacha na kukombanisha, na unajua neno la Mungu ukienda haitaki vizuizi wala vikwazo." Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwamba nisamehe na ukienda uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maana si rahisi, kosi hatuombi naye, lakini Mungu wa neema, nayemuomba kila sana wakati, huwa anasikia na huwa anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukae kwa Mungu na Mungu atatimiza malengo yetu. Waliosikia, Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Bila ibia.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hata mimi ni mmoja wao ambaye anarudishia Mungu shukurani kwa uzima ambaye ananipa kila wakati. Bwana asifiwe. Kweli, siku ya Friday ilikuwa tu ni muujiza niingie mkutano. Bwana asifiwe. Ilikuwa hiyo Thursday jioni kitu saa 1 hivi tumekula, tumemaliza. Watoto wakatoka, wasichana wakaanza tu ghafla kugonjeka. Sasa mtoto ameshinda tu mchana wote ni mzima. Sasa amengojea tu wakati wa huduma. Tena ndio ilikuwa kizuizi nibaki hapa. Nikaambia baba yake hata agonjeke tu akufe, mimi nitaingia mkutano. Bwana asifiwe. Kaniambia mtoto ni mgonjwa, utatembea? Nikamwambia tutatembea tu polepole na yeye tuingie mahali pale. Kwa maana najua nitakapokanyaga katika hiyo mkutano kwa Pamela, nitapona. Bwana asifiwe. Na hakika pia mimi nilikuwa na maumivu. Homa imenikaza, kifua imenikaza, lakini nikajikaza tu na huyo mtoto. Nimebeba mwingine kwa mkono na huyu nimemshikilia mkono. Na wote ni wagonjwa. Lakini nilipofika tu kwa Pamela kwa mkutano, yaani sijui nini ilifanyika. Vile niliingia tu mahali pale, kwanza vile tulikuwa kwa njia tukikuja, pastor akatupata kwa njia anatembea na mtoto, akasema, "Unakuja tu na mtoto kwa miguu?" Nikamwambia, "Pastor, yenye nimeona tu leo usiku, singekosa kuingia mkutano. Hata kama ni wagonjwa, lazima tuingie." Akabeba huyo mtoto akaanza kuja na yeye. Mimi nikakuja nyuma polepole nikaingia. Vile niliingia tu, sijui hata nini ilifanyika. Niliona tu mwili yangu imejaa tu na jasho kila mahali. Hata alikuwa ananiambia, "Si uketi chini?" Nikamwambia, "Hapana, mimi niko tu sawa." Hakujua ni nini ilikuwa inaendelea kwangu. Mwili ilijaa tu na jasho kabla hata tuanze ibada. Na vile walianza tu ibada, neema ilishuka tu. Kichwa ilikuwa inanigonga tu hapa, hapa na huku. Sasa nashindwa ni nini mbaya, lakini vile walianza tu ibada, wakafika kwa praise, Mimi nikaona tu nimepona hata kabla niombewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika niliponea tu hapo na nikasema kweli Mungu ako katika hii kanisa. Na tukiamini Mungu ako katika hii kanisa. Licha ya kudharauliwa katika hii kanisa, hata mahali ambapo mimi nimeoleka huwa nasema hii kanisa ya mashetani. Lakini vile wao mnaingia tu mahali pale, yaani mnapoingia tu mkono wa Mungu, huwa nasema kweli naendanga mahali. Bwana asifiwe. Ndiposa kila wakati nasema kweli Mungu mwenye tunaomba mahali hapa si kisiwi, anasikia. Bwana asifiwe. Ni hayo tu na mbarikiwe. Kwa majina ni Kilea.
Na asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Bwana iliyokaliwa wachungaji, mtu wa Mungu ambaye ni mitume, mama director na ofisi yake. Bwana asifiwe. Sema amen. Amen. Mi jambo la kwanza ninamshukuru Mungu, ninamuinua Mungu asubuhi ya leo kunipa neema na kibali ya uzima asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ananitendea katika maisha yangu. Namshukuru Mungu, imekuwa siku ya Friday, Mungu akajalia mitume kukanyaga katika boma letu. Nilisema ni asante kwa sababu si rahisi. Bwana asifiwe. Ilikuwa siku ya Jumapili, nikapigiwa simu mahali hapa, wakaniambia ndugu yako hata kama unakaa huko ni mgonjwa sana. Amejaribu kila aina ya matibabu, haionekani kwa kipimo. Na mahali imefikia, hasa ni wewe tu kupeana nini? Suluhisho. Na nikajua Mungu lazima atatenda jambo, wamjue Mungu ako. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya kutoka huko Friday. Nimepiga simu jana, akaniambia ya kwamba saa hii naweza kuamka, naweza kutembea, naweza kula. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa sababu hangeweza hata kubeba mkono avae nguo. Hangeweza hata kusimama vile nimesimama hivi. Alikuwa anatoka kwa bedroom akitambaa na magoti ndio afike kwa kiti, kwa kiti kukaa ni ngumu tu. Lakini nimeona miujiza ya Bwana iliyo kuu. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana ni kwa sababu hata usiku wa jana revival nimeona mkono wa Bwana. Usiku nikawa nahangaika kwa sababu ya watoto wangu. Nikaletewa mtoto mmoja ambaye ni Sara. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba. Hasa katika hiyo hali, na mtu akaniambia, angalia, kulikuwa na simu kubwa. Si picha ya mtoto wako ndio hii. Na nikaambia mwenye alikuwa anaomba, mtoto wangu ndio hii kwa simu. Ungependa upasue hiyo nino screen, huyo mtoto wangu atoke kwa hapo mahali. Kwa sababu tangu aende mwezi wa kwanza ndio alijaliwa tu akapata mshahara, akatuma hapa pesa ya return. Mwezi ya pili ilipofika wiki ya mwisho, ndio afike mwisho wa mwezi, mtoto anaambiwa mtoto kifua imejaa, asthma imepatikana. Umejua akiwa huku ni mzima tu, lakini akitoka tu magonjwa imefanya nini? Imemnasa. Hiyo mwezi ikapita, mwezi jana tena imekuwa hivyo, anakaribia. Umejua sasa anapogonjeka hivyo wanampeleka hosi, mshahara imekatiwa hapo. Sasa huyo boss mwezi wa pili alisema, sitaweza kukaa na huyu msichana, akamrudisha. Alikuwa tena amepata kazi nyingine, ndio napigiwa asubuhi, kwa sababu hiyo maombi yenye nilisemanga hapo kwa screen, niliona akiomba na akaanguka huko. Sasa hii nikapigiwa simu na mtoto wangu akaniambia, Sara penye tena ako ameanguka, mwenye ako naye ameogopa, anasema anafanya nini? Anamrudisha. Lakini mimi sina hofu yoyote, kwa sababu najua kwamba niko na mtetezi aliyo haki.
Amen.
Mtetezi ambaye atanipigania kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata siku ya jana walipohubiri mahali hapa kwa sababu ya shoka kuanguka katika maji, yaani moyo wangu ulilia. Moyo ulilia sana. Kwa sababu niko na wajukuu katika boma, watoto walikuwa katika mandoa. Moyo ukalia, mbona? Kuna mtoto mmoja Joylin, wiki jana akanipigia simu akilia, mama, niko katika kazi, ninaumia, siwezeshwi, lakini wameniambia nifanye kazi kwa sababu nilikuja kwa kazi. Nimefua tu kama nimekaa saa mzima nikifua, manguo zimejaa, nifanye nini? Nikajiuliza, nikasema mtoto wangu alikuwa kwa ndoa, mbona ahangaikie kwa kazi na mimi nikikaa hapa na watoto? Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ajibu na atajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda
mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Kukatwa na kutupiliwa mbali. Kukatwa na kutupiliwa mbali. Hebu kumbukeni Ayubu yule mtu wa Mungu alivyoamini, naye mwisho akabarikiwa. Hebu kumbukeni Ayubu yule mtu wa Mungu alivyoamini, naye mwisho akabarikiwa. Chochote kile unachopanda ndicho utakachovuna ndugu. Ukipanda chuki kwa wenzako, nawe pia utavuna chuki. Chochote kile unachopanda ndicho utakachovuna ndugu. Ukipanda chuki kwa wenzako, nawe pia utavuna chuki. Kukatwa na kutupiliwa mbali. Kukatwa na kutupiliwa mbali. Kukatwa na kutupiliwa mbali.
Yesu alipokuwa mji wa Yeriko. Three, two.
Yesu alipokuwa mji wa Yeriko. Yesu alipokuwa mji wa Yeriko.
Neno lako Bwana, tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Dunia inapita, dunia hii, dunia inapita, dunia hii. Mkimbilie Yesu kama ungali, mkimbilie Yesu kama ungali hai.
Dunia inapita, dunia hii, dunia inapita, dunia hii. Mkimbilie Yesu kama ungali, mkimbilie Yesu kama ungali.
Mkimbilie Yesu kama ungali,
Inuliwe, haleluya. Hakika hii ni kwaya Kaunda inaenda kuwaimbia nyimbo mbili, na mengi mtasikia kwa wimbo. Kwa maana wachache, lakini Mungu anapokuwa pamoja nao, hata kama ni mbaya, naye atainua. Barikiwe.
Niende wapi? Niende wapi nimkimbie Bwana? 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 Hata Bwana ananiona. Hata Bwana ananiona. Bwana anatawala kule mbinguni, anatawala na duniani. Niende wapi? Niende wapi nimkimbie Bwana? Anatawala kule mbinguni, anatawala na duniani. Niende wapi? Niende wapi nimkimbie Bwana? Ninajificha, ninajificha nadhani hanioni. Ninajificha, ninajificha nadhani hanioni. Oh, ninajificha, ninajificha nadhani hanioni. Ninajificha, ninajificha nadhani hanioni. Hata niende kusini, Bwana ananiona. Niende mashariki, Bwana ananiona. Bwana anatawala kule mbinguni, anatawala na duniani. Niende wapi? Niende wapi nimkimbie Bwana? Kule mbinguni na duniani. Niende Niende wapi nimkimbie Bwana?
Niende kwa Bwana, kwa Bwana Yesu, Bwana niokoe.
Niende kwa Bwana, kwa Bwana Yesu, Bwana niokoe.
Ni nyembamba kabisa, na wale waendao kweli ni watu wa Mungu.
Wapigie makofi mazuri, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mko wazima? Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Kwa hakika nimeona mkono wake. For the past 2 years nimesumbuliwa na magonjwa. Ningekuwa like kama hangekuwa watumishi wa Mungu, sasa ningekuwa nimezikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru yote ambayo Mungu amenitendea katika maisha yangu. Tukiwa last year Shibale, nilikuwa mgonjwa sana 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 sana, lakini nashukuru Mungu, vile nilitoka hapo niliona mkono wa Mungu na ikaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi sema Mungu hayuko. Wallahi nimeona mkono wa Mungu katika maisha yangu. Mi tumbo yangu ilikuwa inafura mpaka hapa. Unaweza fikiria naenda kuzaa twins. Mguu imefura, macho imefura. Like ukienda hospitali wanakuambia inafaa uende dialysis. Last nikienda hospitali niliambiwa kidneys zangu zimefail kabisa. Sasa inafaa waniwekee hiyo nini hapa hivi. Inaitwaje? Catheter ya hapa hivi nianze dialysis. Lakini vile tuliwasiliana na mitume, mitume akasema hata hiyo kitu haiko, nimewasiliana na Mungu haiko na utaenda dialysis. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu na mzidi kubarikiwa. Asanteni.
Safari, safari, nimeanza safari, Baba niongoze.
Nimeanza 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 safari, safari, nimeanza safari, Baba niongoze.
Safari ya michongoma, nimeanza, Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Guza Mwokozi, guza Mwokozi, guza Mwokozi.
Naye atamleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Haleluya! Sema neno! Sema neno! Amen. Haya, haya. Weka maua mazuri, weka maua, weka maua, weka maua. Angusha. Tena, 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 tena. Shangwe na vigelegele vikubwa. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Hebu sema neno. Neno. Rudia tena neno. Neno. Mcha Mungu mzuri anaishi kwa neno. Yes. Mpe Mungu nafasi, alipokuita na kujua na kutambua, bora ukubali akuongoze, utaona ukuu wa Bwana. Amina. Haya tu mtumishi, karibu tubariki unaposikiza. Mungu abariki.
Nyimbo mbili, Nebukadneza, Imani Yangu.
Imani yangu i juu yako Yesu, na mambo yote ya dunia hii.
Mlango wa 40. Isaya nabii.
Tasoma. Tulizeni moyo, tulizeni moyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha.
Tulizeni mioyo, tulizeni mioyo, asema Bwana. Yaani vita vyenu imeisha. Amen. Vita waliowapiga kwa jina la Yesu vimeisha. Tulizeni mioyo, kwa maana Bwana atatenda mambo ya ajabu. Tulize moyo watu wangu. Maandiko yanasema watu wangu,
uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Huyu atapokea marudufu kwa dhambi zake zote. Yaani atapokea kwa Bwana wa dhambi zake zote, Bwana atampiga. Amen. Ibilisi akiwa mbele yako, Bwana atapiga yeye.
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Yes.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Yaani kilima kilio mbele yako kitashushwa, kila bonde litainuliwa, na ile kilima waliokuwekea mbele yako Bwana ataenda kuishusha chini, ataenda kuishusha kwa jina la Yesu. Ile yote itanyoshwa na milango itafunguka.
Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza, palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawasishwa.
Yaani patasawasishwa palipoparushwa. Nataka nikwambie, mahali palioharibika patanyoroshwa. Mahali palioona umefungwa, na kwa jina la Yesu unaenda kufunguliwa. Mahali umeona ni baraka yako wameikataa, nataka nikwambie leo hii Bwana anaenda kubadilisha kitu.
Amen. Na utukufu na wote wenye mwili watauona pamoja.
Utukufu wa Bwana utafunuliwa, wenye mwili wataona. Nataka nikwambie, wa mwili waliosema wewe utakufa, hao wataona ukifunguliwa wewe. Wataona ukiachiliwa. Wataona wenye mwili hao.
Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Hiyo ni kinywa cha Bwana.
Amina.
Kinywa cha Bwana kimenena. Bwana amesimama nawe siku zote. Vita vyote vitaisha.
Amina.
Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia, nikaseme nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Wanasema unalie. Nilisikia mtu akilia akisema lia. Yaani namuuliza nalia nini? Ikuweko magonjwa iliyonigusa, nika Bwana iondoe magonjwa hiyo. Ya kwangu kuisha, amen. Aliyonitegea nyara, sitalia tena. Bwana ataniinua juu.
Majani yakauka, ua lanyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Yaani majani yangekauka, yaani nyasi hiyo, pumzi ya Bwana itapita juu yake. Ikiwa chochote waliobadilisha ndani yake, Bwana ataenda kutengeneza maisha yako.
Lakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Yaani majani nyauka, mambo yote inapita, lakini neno la Bwana litakaa ndani yetu milele. Nataka nikwambie, ukiwa ndani neno, Yesu atakuachilia. Hata kama watakuvalisha nguo ya mauti, Yesu atabomoa nguo ya mauti, atawachilia wewe, kwa maana mwana wako wewe ni mwana wa Mungu.
Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu.
Yes.
Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu.
Yes.
Paza sauti yako, usiogope, iambieni miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakayomtawalia.
Yaani angalieni, Bwana atashuka kama shujaa. Anapokuona wanaona mauti imefika kwako, atatoa hiyo mauti, atashuka kama shujaa. Waliokuonea wivu, Bwana atawakanyaga na miguu. Wale wanaosema mauti yako itaonekana, utaonekana ukiwa hai. Bwana atakupa mwili mpya.
Mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye na ijara yake i mbele zake.
Yaani anakuja, mkono unatangulia, dhahabu na ijara yake iko mbele yake. Bwana atakuja kukuweka mnapo nafasi aliyokataa huwezi funuliwa. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu utabarikiwa. Hata wakisema wewe ni vita ni vyako, waliopanga propaganda kwako, Yesu anaenda kubadilisha hiyo. Waliosema utalala na mapepo, mapepo itarejeshwa mahali inatoka. Waliosema mauti yako
Kama mchungaji atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, na hao wanyonyeshao atawaongoza
pole pole. So unaona hapa sasa hawezi kuwapeleka pole pole. Mwenye kunyonyesha hakuna. Amen. Wale wanyonyeshao peke yake ndio watawapeleka pole pole. Alijua lazima mji itakuwa na watu wa kunyonyeshwa. Amen. Hao wenye wananyonyesha peke yake ndio watapeleka pole pole. Wewe mwenye hujanyonyesha utapelekwa spidi. Amen. Huyo ni Bwana ananena kulingana na maandiko. Amen. Yaani kaa ukielewa Bwana atabadilisha kitu ndani yako. Hutakuwa vile ulianza, hutakuwa vile mateso yako yote aliyokupa ataibadilishia mwenyewe.
Ni nani aliyepima maji kwa ngozi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubiri, kuyashika mawimbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama mizani?
Yes.
Nani aliyemuongoza Roho wa Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Yes.
Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya fahamu?
Nani aliyobadilisha akamwonyesha? Ni nani alibadilisha akamwonyesha Roho wa Mungu anapotembea? Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti, ninapozungumzia leo hii, nataka nikwambie leo, kanisa la Ematiha, kanisa la Kaunda, aliyofanya anaweza kuwadhulumu, Yesu ataenda kubadilisha hiyo kitu, amrejeshee mwenyewe na kazi ya Mungu itimie. Aliyosema njia zako zitafungwa, kwa jina la Yesu utapita katikati yao, watu watalia machozi kwa
Kama mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana.
Ananyanyua visiwa kama ni kitu kidogo kwake. Ile kisiwa waliofanya mbele yako, Bwana atainyanyua. Aliyosema wewe utaishi maisha ya taabu, taabu zako zitabadilishwa ziwe raha yako. Ile waliosema mateso yako kila mtu atakucheka, tu wewe utafurahia huduma ya Bwana.
Lebanoni nayo haitoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara.
Yes.
Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni, si kitu na ubatili.
Ubatili. Hata mataifa ni tone ya maji juu ya Bwana. Anapoamua taifa hili naliondoa, hakuna azuiaye, hakuna aliyeambia Mungu, wewe tenda hii, wala chochote. Roho wa Mungu utamleta. Yeye mwenyewe alitenda mwenyewe. Sasa nataka nikuambie, imani yako itatenda mambo makuu. Simama na neno la Mungu na imani, Bwana ataenda kutenda kazi yako.
Basi mtamlinganisha Mungu na nani, au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Yes.
Sanamu fundi mmoja huiyeyusha, na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifunulia mikuyu ya fedha. Yeye aliye masikini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii, huchukua mti usiooza, hujitafutia fundi mstadi na kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika.
Nani atamlinganisha na Bwana? Wanasema yoyote anaona hapo yeye ni masikini, yaani ataenda kuangalia mti mzuri na achonge meza alete kanisani, kwa maana yeye ni mfua, yeye ni fundi. Amen. Haleluya. Ndio unapoona kanisa linaweza kaa hata bila kiketi cha mtu, tunaomba tu. Mtu wa kusema ati mimi nitakuja na viketi mbili, hakuna. Nitakuja na moja, hakuna. Lakini anataka kukaa. Bahati mzuri hii kanisa iko na mawe. Ingekuwa najua ati hii mmekodesha mahali, nitatoa nje, kila mtu akae kwa matofali. Kwa maana hii ndio mjenga hiyo kati ya Mungu. Amen. Ni nani anaweza fundi maskini aliyo hapa anapoenda nje atengeneze? Kwanza kanisa lina mafundi wakubwa wa kusema leo tutatengeneza kiketi tupeleke kanisani watoto wetu wabarikiwe. Tuna mtu ameleta? Eh? Kwa ajili ya watoto wao. Nataka namna hiyo. Amen. Nyinyi mnafuata maandiko. Haleluya. Yaani uwe uone hauna kitu, tengeneza kitu, leta kanisani kwa ajili ya baraka ya watoto wako. Bwana atafungua. Amen. Haji wako atakutoka na Yesu atakupa haja ya moyo wako.
Je, hamkujua, hamkusikia, hamkuambiwa tokea mwanzo?
Yes.
Hamkufahamu tangu kuweka misingi ya dunia?
Yes.
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye atandaye mbingu kama pazia Na kuzikunjua kama hema za kukaliwa.
Yeye amekaa kwa duara, yeye ndiye anakagua mbingu, anakagua hapa chini. Nataka nikwambie, ukiwa ndani ya Kristo, neno la Mungu likuokoe, neno la Mungu likuweke na hapo nafasi. Chukua imani unaposimama kanisani, Yesu atatenda haki yako. Amen. Katika majaribu yako ndio baraka zako zitaingia. Katika vita vyako ndio Bwana atakupa haja ya moyo wako.
Ndiye awatanguaye wakuu na kuwabadilisha waamuzi wa dunia.
Yes.
Naam, huwapandua wakataliwa katika ardhi, wakutiliwa katika ardhi kama mbegu, naam, shina tia mizizi katika ardhi, tena awapusia tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli waondoa kama mapua
makavu. Amen. Yaani upepo ya kisulisuli, hakuna yeyote anaweza kulinganishwa na Bwana. Nataka nikwambie, Yesu wa Nazareti akikaa mbele yako, adui wako atayeyuka tu mwenyewe. Mwenyewe atakuacha akihangaika, na wewe atakuona ukitembea. Aliyosema kaburi yako iko hapo, kaburi itafunikwa. Aliyosema mauti yako ataitembelea, mauti yako utakuwa hai wakati wowote. Aliyosema wewe utaenda mpaka uhangaike, mahangaiko yako itaisha, utaona furaha ya Bwana.
Utanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu.
Yaani utafananisha Mungu ni nani apate kuwa sawa naye? Mtakatifu Bwana wa mbinguni anapotenda mambo yake, hakuna mtu yote anaweza fanya kauli kwake. Amen. Nataka nikwambie, Yesu wa Nazareti ninapomzungumzia, anastahili kufungua wewe, anastahili kubariki wewe, anastahili kubariki mambo iliyo ndani yako, ndoto yako ikatimie.
Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi?
Yes.
Aletaye jeshi nje jeshi lao kwa hesabu, asiita sote kwa majina. Kwa ukuu wa uweza wake na kwa kuwa yeye ni hodari, na kwa nguvu zake hapana mmoja asiyekuwapo kwa mahali pake.
Yaani niye hodari. Nataka nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu, Bwana atakuwa hodari ndani yako. Adui wako lazima atakuogopa. Utamtumikia Mungu katika roho na ukweli. Chochote kikija, umshukuru Mungu. Amen. Tuna jambo lote, nataka nikwambie, Yesu akwambie watoto wako wapende Mungu. Amen. Baraka zao zitakuja. Haleluya. Adui wako atakimbia aende awaharibu, lakini nataka nikwambie Mungu atakuwa katikati yao.
Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie?
Yes.
Je, wewe hukujua? Hukusikia?
Yes.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hasimii wala hachoki, akili zake hazitingiziki.
Pigie Bwana makofi. Yaani hasimii wala hachoki. Amen. Yaani Bwana mbele yako hasimii wala hachoki. Yoyote kila saa yu hai juu yako, ili ufunguliwe kwa jina la Yesu, uone utukufu wa Bwana.
Huwapa nguvu wasimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Yaani wale wasimiao anawapea nguvu, yaani wasiokuwa na uwezo anawapa uwezo. Nataka nikwambie, Yesu atakaa mbele yako, waliofikiria wewe huna uwezo, nguvu za Mungu zitakufungua. Nguvu za Mungu zitakulinda. Na kila mtu atashangilia, kwa maana Bwana atatenda ya ajabu.
Hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Yes.
Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Yaani vijana watachoka na waanguke, lakini wanaomngoja Bwana watapokea nguvu mpya. Amen. Anatuambia vijana watafika mahali waanguke, lakini ule kijana atavumilia na kumngoja Bwana, atapokea nguvu mpya, na nguvu mpya zitamuongoza kwa maneno yake yote.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia.
Amen. Pigie Bwana makofi. Hata wakienda kwa miguu hawatasimia. Ndio unapoona ukiinuka alafu usimame ndani ya Kristo, Roho wa Mungu atakuwa juu yako, vita vyote vitaisha. Hata utoke kwa wachawi wale wa manyoka, wa mapepo, wale watu waliokaa na mabinika, waliokaa na miungu yao. Ndio unaona wale wanatujua sisi wanasema hiyo kanisa ni ya majini. Amen. Usiogope hilo, uelewe sisi tuna Roho wa Mungu, malaika wa Bwana watakuongoza wewe. Majini hatuwezi, ikitaka ikuje hapa na ipigwe. Kama umeibeba huwezi enda nayo hapa, kukamatwa na inang'olewa. Amen.
Sema aliye na masikio na afanye nini?
Asikie.
Baba aliyejaa neema, Kristo anaweza, Baba yangu ulio mwema.
Oh, Yesu.
Jua wanao wameinuka mbele Baba ndio hawa.
Yesu.
Kila mmoja aliyo na magonjwa mbalimbali Baba gusa. Waliofungwa na nguvu za shetani piga.
Piga.
Baba, achilia wingu la moto na mamlaka zako. Yesu, gusa kwa dakika moja mtu aone mkono wako. Pepo la kunywa damu ya shetani kemea hiyo. Hizo kunywa damu hiyo, piga yeye. Nataka damu inapokuwa ndani ya mwili itulie kabisa. Na mwili ijae kwa damu hiyo. Kuanzia leo ya kunywa damu vunja. Kemea hiyo. Mapepo ya shetani, nguvu za Freemason za pepo. Baba yangu zinapozunguka. Baba yangu tunasema kama hizo ng'oa mbele za Bwana. Sawa, ng'oa. Ng'oa hiyo. Shetani leo piga. Piga. Weka juu yao, kemea hiyo. Pete za mapepo, nguvu za giza.
Ee Bwana.
Nataka kuanzia leo.
Yesu.
Malaika washuka watende kazi hiyo.
Yesu.
Nyang'anya Baba waombee. Walio wadhaifu mbele yao Baba waombee. Umesema utawatia nguvu. Ita kwa maboma funga. Nguvu za shetani. Ibusiria Baba rebasata mayona glory Baba. Oriba glory Baba. Ibusiria Baba rebasata glory antae. Yeah. Yeah. Ibandare Baba. Ibandare Baba. Wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu.
Baba, ukiponya mtu mponye kabisa. Maneno ya udhaifu hiyo ng'oa.
Kwa jina la Yesu.
Walioweka udhaifu juu ya joini zao ng'oa hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Waliovalishwa nguo za pepo hiyo ng'oa hizo nguo.
Kwa jina la Yesu.
Valisha uhai ndani yake. Kuanzia leo ni ishara zako.
Yes.
Mara ya kwanza ni ishara zako. Mara ya pili ni silaha yako. Mara ya tatu Ndio. Kwa jina la Yesu.
Tuweze kufunga. Baba, ni katika jina la Yesu, mfalme mwenye amani, tazama ni wakati mwema naja mbele zako, nashukuru jina lako, nasema asante. Asante Mwokozi, kwa maana umekuwa Bwana kati yetu, mfalme. Tazama tulipoanza tuliweza kibali toka juu mbinguni. Fika meza tumeona mkono wako, maana umegusa, umeponya, umefungua Rabi. Tunashukuru jina lako, tunasema asante. Wakati mwema tunapoondoka mikononi mwako, linda mama, linda wazee mfalme, linda watoto hata vijana wote Jehova. Tunapoondoka tukaone mkono wako mfalme. Sababu kila unaenda sehemu safari Bwana, wacha kuongoze kwa maana ni Bwana. Takani magari mwenyewe tembea, teka pikipiki wacha kaonekane. Roho wa Bwana ongoze kwa maana ni Bwana. Linda njiani tangulia ukaondoe. Wewe pepo kwa fata tangulia ukafunge. Asante Mwokozi kwa maana ni Bwana. Nena kwamba tulianza na wewe, mwisho tutamaliza na wewe. Penzi yako acha itimie. Kwa Yesu nimeomba nikiamini.